Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sala ya Idi. Tunazungumza kuhusu sunna za Idi na adabu zake, mwendelezo wa sehemu ya pili na ya mwisho. Naam, tukiendelea na kutaja sunna na adabu za sala ya Idi, ni swala zima vile vile la at-takbiru inda al-khuruj lis-salati fi kila al-eidain, yani kwenda mapema au kutoka mapema kuelekea kutekeleza ibada ya sala katika sala zote hizo za Idi Adha na Idi al-Fitri. Naam, jambo jingine vile vile ndugu zangu Waislamu, atabadul at-tahani biqabul al-amal wa maqdam al-Eid, ni kubadilishana hongera na furaha kwa kuombeana dua za kukubaliwa matendo mema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana kama ilivyokuwa ilivyothibiti, kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yafaluna wa yuhanniuna ba'dahum ba'd, walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakifanya na wakipongezana baadhi yao kwa baadhi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul, sema, bifadlillahi, kwa fadhila za Allah, wa birahmatihi, na rehma zake, fabidhalika falyafrahu, kutokana hivyo furahini, huwa khairu mimma yajma'un. Naam, ndugu zangu Waislamu, tukiangalia vile vile miongoni mwa adabu ziyarati al-ahli wal arham, kuwatembelea familia na jamaa mbalimbali. Yusannu fi hadha al-yawm an yazura al-insan arhamahu wa yasila ahlahu wa jiranahu, inapendelewa ni sunna katika siku hii tukufu, siku ya Idi, Muislamu mu'min kumtembelea watu wake, jamaa zake, na kuunga watu wake, familia yake, na vile vile majirani yake na majirani zake, wa an yuwassia lahum, na kuwapa nafasi, kuwasaidia kwa kila kitu. Jambo jingine vile vile, badhlu sadaqat, ni kutoa sadaka, chochote ulichonacho kuwapa mfakiri na wale ambao wahitaji wenye kuomba katika siku hii, na vile vile kuwafurahisha hata watoto, kuingiza furaha katika nyoyo zao na kuwapa chochote ambacho wanachokipenda. Ni siku ya furaha, ni siku ya kuimba nashidi za Kiislamu na mengineyo. Ni siku ambayo ya kukaa kwa pamoja na kushirikiana na kufurahi kwa pamoja. Wallahu a'lamu wa ahkam.